Siyathandana, sonwabile, siyathandana. Sonwabile, siyathandana.
Changanyikiwa tu katika maisha. Yaani kile nitakachofanya mimi najua sifanikiwi. Ni siku gani ambayo nitafanikiwa mimi? Mpaka nije nimepaka wale, yaani nije nimekaa mbele wale wenzangu. Siku gani?
Ah, rafiki yangu.
Haya.
Ndiye bana.
Poa bwana mkubwa.
Poa. Mimi ndo Mr. Makopo bana.
Nakuelewa.
Mimi ndo Mr. Makopo mwenyewe. Yaani ile ndio jina la mtaani walilonipa wenyewe.
Sasa hilo jina ulijibandikiza mwenyewe ama ulipewa?
Watu tu mtaani waliniona naokota makopo ama kazi yangu ni kuokota makopo, wakanipa tu hilo jina.
Kaka, sio wewe peke yake. Umeona mwenzako huyo naye? Umemuona mwenzako? Sio wewe peke yake. Waambie katika hii dunia, ulimwengu wa sasa, usibague kazi. Kazi ni kazi bwana. Na maisha hapa mjini kaka, sio kambi ya kule kijijini.
Ni kweli ndugu yangu.
Kijijini kule waweza lima ukapata hata angalau muhogo, maviazi viazi pale. Ha? Lakini hiyo kujua tu kujua, lakini Mungu si atumani. Mungu huyu Mungu aliyempatia yule tajiri ndiye atakayekupatia pia wewe kaka. Usiwe kila masaa ni mtu wa kulalamika bana.
Unajua nini rafiki yangu? Yaani sometimes huwa nawaza sana. Nawaza. Yaani maisha yalivyo magumu. Haswa kwa upande wangu maisha ni magumu sana rafiki yangu. Sio uongo. Maisha ni magumu sana.
Wewe kaka, wewe usijali bana. Kama kazi zikitokea, mimi nitakushtua. Unajua siku hizi maisha ni kusaidiana.
Kweli siku hizi maisha ni kusaidiana. Binadamu yani ni kusaidiana. Lakini unajua nini kaka? Mimi naamini ipo siku.
Kweli.
Naamini ipo siku nitatoboa. Yaani Mungu atanisaidia.
Huu ni mtihani tu kaka nao bana.
Na unaona maisha yenye naishi kuokota makopo mpaka wamenipa jina la Mr. Makopo. Ipo siku ili jina litabadilika.
Amini tu kaka bana.
Sasa rafiki yangu, sawa, wacha mimi niendelee na shughuli yangu.
Oh.
Unajua jua ndo limewaka sasa hivi.
Sawa.
Wacha niendelee na shughuli yangu.
Mimi acha nibaki baki hapa kidogo afu mimi nami pia taenda.
Sawa, mimi wacha
Sababu mimi naona pia tuko pamoja maisha pia mimi nami amenikoroga, niko na mambo mengi ya kufanya.
Sawa, wacha nifike pale Boko stage pale. Kuna jaa fulani pale nikaangalia kama kuna machupa itakuwa ametupa tupa makopo ili nijiendeleze kimaisha. Sawa kaka?
Poa, kazi ni kazi kaka bana.
Poa ndugu yangu.
Mimi mwenyewe hali yangu ni hii. Alafu mtu aja ajasema sijui hali yangu ni mbaya sijui nini. Mimi hata sielewi bana. Mimi mwenyewe maisha amenikoroga. Hata badala ya kofia vizuri navaa vibaya. Maisha haya ni maisha.
Ah, mwanangu.
Kaka Domini.
Mambo fresh mwanangu.
Safi kaka.
Ah, uweza kulost mwanangu.
Wewe ndo umeroast onekani kitaa hichi.
Mwanangu mimi barida tusema life anisukuma bro. Mambo poa lakini mwanangu.
Mimi pia nashukuru Mungu.
Mwanangu nimetoka mwanangu nipata ajali kidogo mwanangu.
Hata kama kazi zanipiga chenga lakini nafanikiwa tu.
Au sio? Ameni bro. Yani unajua Mwenyezi Mungu mweke mbele kivyovyote na utafanikiwa brother. Uko fresh mwanangu.
Kweli. Nini mbaya kaka?
Ah, mwanangu nilipata ajali kidogo bana, wauni walinivamia bana, lakini poa, sio ni maisha bro.
Ndo maisha mwana.
Bana, haina noma brother. Vipi bana, nampata.
Pata tena.
Unajua mimi nimetoka hivyo juu kwa chifu wangu, acha mimi nimemsikia Sister Du hapo juu, niende nikamsikize kwanza. Unajua Sister Du ni mtu wa kubwata kweli. Unajua ni mjinga ule Sister Du.
Umekosana tayari.
Bana, unajua yeye mwenyewe akae na
Yule ni yule kakangu, dadako mdogo yule bana.
lakini vyovyote bana, sio akija vibaya bana, sisi tunamtulizisha brother. Sio mwenyewe elewa bro. Uko mjini mwanangu, haina noma kaka, pamoja mwanangu, sio?
Safi kaka. Safi.
Pamoja mzee.
Mima, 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 Mima.
Ah, Makopo.
Niambie bana.
Poa.
Safi, niambie.
Poa kabisa.
Yaani sikuonioni, yani masiku kadhaa sikuonioni hapa mtaani. Vipi, uko wapi?
Nilikuwa kwa shangazi yangu.
Kwa shangazi yako.
Eh,
Kweli nilikuja nikasikia shangazi yako hajisikii vizuri.
ni hivyo.
Vipi, anaendeleaje sasa lakini?
Sasa hii kidogo na nafuu.
Nafuu. Ndio vizuri. Mungu atamsaidia, atapona. Niambie.
Na wewe mbona hali yako ni kama imebadilika badilika?
Hali yangu Mima, hii ni story ndefu.
Mm.
Yaani ni story ndefu kiasi cha kuwa nikikuelezea sasa hivi siwezi nikamaliza. Nakumbuka kweli nilikuwa vizuri, ulikuja nikuta kweli niko vizuri najiweza. Lakini sasa hii yaani hali ilibadilika ghafla, pia mimi mwenyewe sielewi ni nini. Unaona?
Sawa.
Lakini naamini Mungu atanisaidia. Vipi, unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda huko kuna Salome kuangalia.
Na Salome. Oh, pale juu.
Eh, hapo hapo juu.
Oh. Sawa bana, mimi ndo Mr. Makopo, si unaona mambo yenyewe ndo haya.
Naona.
Sasa ili mradi yani nipate kitu nitie tumboni.
Ah, baadaye.
Sawa Mima?
Sawa.
Sawa, msalimie yule nani, yule dadako yule.
Sawa.
Mwambie Mr. Makopo amekusalimia. Ukimwambia Mr.
Sawa Makopo.
Makopo tu ataelewa ni nani.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ah, poa.
Bwana Safi nashukuru rafiki yangu.
Vyale. Vipi, waendeleaje?
Mbona huonekani kaka?
Ah, nipo kaka.
Upotea sana bana.
Ah, nipo kana susa kidogo hapa kidogo kama huko huko.
Jua linawaka kweli. Ah, jua linawaka kweli. Ah, hali si nzuri. Rafiki yangu, na taarifa.
Aha. Ah, taarifa gani tena mwanangu?
Ah, taarifa nzuri, sio mbaya lakini nzuri.
Aha, nielezee. Ah, vipi nipe taarifa, nipe taarifa basi.
Taarifa mimi nitakupatia lakini sio mbaya.
Aha.
Wamjua jamaa mwenye alikuwa maisha ya juu. Sasa huyo jamaa anakwambia rafiki yangu.
Ah, basi nampata sana mwanangu. Vipi ilikuwaje lakini?
Ah, yule rafiki yangu.
Aha.
Ah. Sijui kama ilikuwaje kwaje huko kazini kwake. Alikuja kwa maisha ya juu mpaka akatembea na gari, lakini sasa amerudi chini rafiki yangu.
Hey, maisha mwanangu kupanda kushuka.
Wewe pana kushuka gani? Huyu jamaa alianza na juu tayari. Hakuanza na maisha ya chini.
Nakwambia nilivyomuona mimi mwanangu alikuwa akitambia sana mtaani sana magari kwa makopo mwanangu.
Ah. Yule labda kuna kitu alikosea yule.
Eh, basi kitu gani mwanangu? Mbona hata pia mimi unajua baridi akijua mwanangu. Kitu gani? Hebu nielezee kitu gani?
Yule labda alikuwa akizereo wenzake, alikuwa na kiburi labda. Kama yeye uko na roho kusaidia watu, atakuzidishia.
Basi ndio. Ama basi labda mwanangu, labda nini? Yule alivyokuwa kitamba mwanangu alikosea mahali mwanangu, na alidharau mpaka watu wa chini. Ushaona, yeye anajiona ni yani hakuna kama yeye mwanangu.
Kama yeye. Ama labda mwanangu alipigwa ndumba awe ndo akarudi chini.
Aha.
Unajua wachawi nao
Anasema basi labda alienda kijijini huko, alafu ndo akaenda jionyesha, ndo maana ndo watu ndo akaona acha tusitumzime hivyo hivyo.
na kule nako basi. Ah, kule mimi nakujua.
Kule yani hakuna maendeleo yoyote mwanangu.
Ah, mimi mwenyewe nakwambia naenda mwanangu.
Eh?
Nilienda amka mahali check. Nimeamka bila nguo mwanangu. Bahati nzuri hakukuwa na watu hiyo siku.
Ah,
Aliaibika.
mwanangu ukienda enda mchana peke yake, lakini usiku mwanangu rudi kama kawaida. Mwanzo watu usiage kabisa, yani ikiwezekana usiage.
Eh. Basi huyu jamaa rafiki yangu, sasa hivi tusha msaada wetu kwa sasa.
Eh, asiona. Sasa hivi tutamsaidiaje mwanangu sasa hivi?
Tutamsaidia vipi?
Maanake sasa hii
Ona mwenyewe hali ni hii rafiki yangu. Sasa huyu jamaa tutamsaidia vipi?
na yule jamaa atakumsaidia mwanangu, hiyo tuangalie na mimi na wewe mwanangu.
Unajua aliyekutendea mabaya, usimregeshee pia wewe kwa ubaya. Mtendee wema.
Ah, Mr. M, Mr. M. Niambie bana.
Poa poa sana.
Fresh? Unaionaje hiyo?
Naiona hiyo fresh.
Safi, niambie bana. Aha.
Naona uko kwa harakati harakati zako.
Eh, ndio hivyo bana, unajua linawaka hivi. Eh, naomba wakati wote mtumia juani wala kivulini. Eh, sasa na mimi nataka niende kivulini sasa, ushakuta.
Lakini vipi sasa nyumbani unaendelea?
Nyumbani uko fresh mwanangu. Nyumbani uko fresh sana.
Sawa.
Uko mtaa mtaa ama vipi?
Mimi niko mtaa nilikuwa naenda kwa rafiki yangu pale juu, kutoka hapo huku chini.
Ah. Sawa basi fresh, mimi wacha nizidi kuingiza mitaani, nizidi kutafuta riski. Fresh. Poa. Salimia mama. Mm.
Rembeka rembeka kivipi yani? Mimi sikuelewi.
Yaani hata sijui kuelezeje.
Yaani kama yabeba machupa hivi nini?
Hivyo hivyo ilianzaje yani?
Mimi siwezi jua.
Juzi nilikutana naye, basi alikuwa kama hali kama ya ilikuwa hali ya kushangaza sana.
Hata mimi pia nilimuona siku nyingine alikuwa amebeba chupa. Nasema makopo wala makopo makopo. Ah, mimi sikumuelewa. Sasa alikuwa yuenda dukani huku kwa Mtume.
Hii hali imekuwa ngumu kwake, lakini wacha nitaonana naye.
Sawa.
Mimi napanda hivi juu, tutakutana baadaye.
Ah, Rasta.
Ah, vipi niambie kaka?
Safi ndugu yangu.
Vipi hali?
Ah, nashukuru.
Ah, niambie. Vipi za wapi tena?
Mwanangu, jua linawaka.
Eh? Ah, sasa mimi mwanangu, vipi ilikuwaje kwaje mwanangu pauka hivi? Mbona sielewi.
Ndio hivyo ndugu yangu, naambia maisha ni kama fumbo.
Si ndio?
Maisha ni kama fumbo.
Eh, lakini mwanangu nakuuliza hivi, angalia ulifanya nini mwanangu paka hivi? Maanake
Ndugu yangu, yani ni story ndefu.
si ndio?
Nikianza kukuelezea hapa yani sitamaliza leo.
Eh?
Naam.
Sasa itabidi unielezee maanake mimi ni kama ndugu yako.
Rasta mzee, wacha tuendelee tu na story za kawaida, maanake usilele ni kama usiku wa giza.
Okay.
Kwa hiyo mimi naomba tu tuendelee na story tu za kawaida. Unaona?
Si ndio? Sasa wewe tufanye hivi mwanangu. Ukiniambia jambo lako sasa hivi mwanangu, naweza kusaidia.
Ni kweli, ni kweli.
Naweza kusaidia maanake unaona damu yangu. Lakini kama kuna kitu ambacho ulikosea pia rudi kwa Mola wako mwanangu. Kwa sababu haya ulionao sasa si maisha bro. Si maisha. Wewe muangalia ile maisha uliyokuwa nayo pale awali na mpaka sasa hivi. Angalia ni maisha gani? Ni maisha gani?
Mwanangu, ni kweli. Vipi hali yako lakini na
Ah, mimi nashukuru ndugu yangu, nashukuru. Sawa, familia yangu iko sawa. Sasa kidogo nimetulia hapa kidogo. Alafu
kwa sababu sijaonana na muda mrefu. Vipi mtaa unaendeleaje?
ah, mtaa mwanangu uko poa, nashukuru.
Kwa sababu mimi nikiamka ni mbio, mbio tu yani.
Manake ndio maana sikuoni mtaani, ndio maana sikuoni mtaani. Sikuoni kabisa mtaani.
Mbio tu yani. Ushaona? Tafuta riziki angalau ya kutia tumboni kwa sababu sasa yani maisha vile naona ndugu yangu. Yaani maisha yamekuwa magumu kwa upande wangu sana sana.
Mazee, lakini unajua katika ile maisha yako uliokuwa ukiishi mwanangu na sasa hii ni tofauti kabisa. Hii naona yani umechange kaka. Yaani umechange. Na sijui kitu gani ambacho ulikosea manake mwenyewe pia unajua yani inatia hofu pia kwangu.
Ni kweli kutoka maanake wewe ni damu yangu.
Sonwabile siyathandana.
Da, haya maisha magumu yataisha lini? Sababu hali imekuwa ngumu, kazi hakuna. Yenyewe naamini tu Mungu atasaidia. Naamini Mungu atanisaidia. Naamini kabisa.
Kaka, kaka, kaka.
Niambie ndugu yangu.
Safi.
Safi. Karibu kae.
Mbona umekuwa mtu yani mwenye mawazo mengi sana? Siku hizi sikuelewi.
Wewe wacha tu.
Sababu gani niwache sasa? Siwezi kuona wewe unateseka. Kwani mimi na wewe tuwezi saidiana? Mpaka tutasema niache?
Kwambia kaka, wewe wacha tu hivyo hivyo.
Ama ni maisha?
Ndio ni maisha. Wewe uone uchumi venye umekuwa mgumu.
Mpaka hata usiende mbali. Huu uchumi naona venye ambavyo umekuwa mgumu, lakini usisahau ya kwamba Mungu asahau mja wake. Ipo siku haya maisha yatakuja ng'aa. Utakuja tokea mwangaza mwisho.
Naamini hilo, naamini hilo.
Ila
Na kuna msemo unaosema ya kwamba Kuna msemo unaosema ya kwamba mtumia juani kula kivulini.
Hilo ni kweli kabisa kaka.
Na mimi naamini ya kwamba venye nazunguka na jua, iko siku moja Mungu atanikumbuka na atanifungulia milango.
Ah, hiyo ni kweli kabisa kaka, lakini usitie shaka, kama ni kazi utapata, milango itafunguka. Na je kaka, mimi na swali nataka kuuliza.
Uliza tu.
Huyu rafiki yako dokta ushawahi kumuona pengine?
Dokta Ngwelo.
Dokta Ngwelo.
Ah, huyu jamaa bwana nishai kumuona juzi.
Ah, basi huyu ndo mwenye mambo ya kazi huyu.
Namaanisha kwamba juzi nilimuona huyu jamaa.
Ukienda kwake, tatizo lako kaka linaisha.
Lakini unajua nini ndugu yangu? Siku hizi watu wanaenda na ma connection. Siku hizi watu kazi, siku hizi yani watu kazi wanaenda kwa kujuana, unaona?
Wanaenda kujuana.
Hiyo ndo tatizo ya Wakenya.
Na wewe na Ngwelo si ndo mnajuana?
Ndio tujuana, lakini nilikuwa sijajua kama yule jamaa yuko na ma connection ya kazi, unaona? Kwa bado sijajua kabisa. Lakini venye umeniambia,
Wewe unateseka bure siku zote na ule jamaa uko na mipango ya kazi. Wewe unateseka. Sio wewe peke yako unaiteseka kaka. Pia mimi nishaipitia hiyo hali.
unajua nini ndugu yangu? Mimi nitamtafuta dokta. Naamini ya kwamba dokta, naamini ya kwamba dokta, eh?
Sawa rafiki yangu, nashukuru. Nashukuru kabisa.
Naamini ya kwamba dokta, naamini ya kwamba dokta atanipa connection zote.
Dokta yule aweza kuandika kazi yule dokta anavyomuona, ya kuandika tena vizuri sana.
Ah,
Ah, nakwambia mimi rafiki yangu.
haina noma ndugu yangu.
Basi ilikuwa ni hayo rafiki yangu.
Kwambiaje? Mimi ndo Mr. Makopo ndugu yangu, wacha nizidi kupambana. Napambana kwa ajili ya maisha yangu, napambana kwa ajili ya familia yangu. Naamini ya kwamba iko siku moja Mungu atanikumbuka.
Hiyo ni kweli.
Naamini ya kwamba iko siku moja Mungu atanipa kazi. Iko siku Mungu atanipa kazi.
Utakuja tembea na gari. Utatembea na gari kaka.
Yote hayo naamini kabisa. Utakuta. Sasa ndugu yangu, mimi ndo Mr.
Usijali.
Makopo bwana. Wacha niingie ingie mtaani huko, nipate angalau kama kigunia kimoja hichi, nipitie nipe.
Sasa kaka, mbona tutazinguana tena?
Tengwa na nini?
Nimekuja hapa tutie story, wewe ndio waenda. Ndio maanisha nini?
Tatiaje story kati mimi niko na njaa ndugu yangu. Mimi wacha nizurure zurure mtaani pale nipate angalau gunia moja ili eh?
Kwa hiyo ina maana mimi nimeshiba.
Nipate angalau 50 nipite kwa mama nani yule? Mama ntilie pale.
Nilikuwa nimekuja kuomba ushauri lakini wewe. Ah, sawa.
Ah, sorry gani bana, tutapatana bana.
Hamna shida.
Ah, poa.
Sawa, nenda.
Ah, takutana mwanangu.
Ujisahau wewe.
Oya, oya we. Wacha niingie mtaani mwanangu nihangaike huko.
Ah, fresh. Yaani haya maisha yamemgonga kila mmoja, yamemuumiza kila mmoja.
Jirani, jirani, mambo zenu?
Karibu.
Nilikuwa nakuuliza kuhusu makopo.
Makopo. Makopo jana ndo alikuja hapa kaja kutembelea parachichi, lakini leo sijamuona.
Amenipa salamu zake kile
Muona wapi?
kule.
Sawa, mwambie nimezipokea salamu zake, lakini kesho mwambie afike kesho. Unajua tunakuja huko hadi mafulani, naambia yeye mwenzake huko juu Bakarani huko. Kwa hiyo ukimuona mwambie nimezipokea. Karibu ukae.
Asante. Lakini ilikuwa hii hali ya makopo ilianzaje anzaje yani?
Hata mimi mwenyewe pia mimi mwenyewe nimechoka hapa nilipo. Lakini nitafanyaje? Naenda nikilima huko na mahindi siali.
Lakini
Nalimia wenzangu.
Makopo Mungu atamsaidia.
Mungu atamsaidia, tumuombeeni.
Tumuombee.
Karibu basi ukae.
Haya basi.
Nenda. Hapo dada, nashukuru kwa kuletea salamu za Makopo.
Nitafika baadaye tena.
Haya.
Ah, mwanangu, vipi mwanangu Makopo?
Mwanangu sana.
Fresh mambo. Mambo barida brother.
Safi sana.
Eh, makulosi mwanangu.
Oh, niko mwanangu bwana.
Eh, mwanangu utafuta rosi kweli ndugu yangu mwanangu, naona shida shida tu mwanangu hivi hivi tu
Oh, niko. Oh, mwanangu maisha. Yaani maisha. Maisha ni fumbo ndugu yangu.
Elewa kaka.
Maisha ni fumbo.
Elewa kaka.
Unaona? Na pia mwanangu Dominic.
Ah, fresh mwanangu, mimi pia maisha yamepita hivi nipiga chenga lakini unajua kwa muda tunabadilika.
Au sio kimana bana.
Bana brother, lakini vipi bana, nasikia fununu fununu brother, yani ilikuwaje kwaje ama ni wapi kwa
Eh. Kwa mwanangu ni story ndefu. Ni story ndefu ile kinoma ndugu yangu yani, ushakuta.
leo kaka.
Lakini ipo siku yani nitakuja kuelezea na utaelewa venye ilikuwa, yani venye ilikuwa mpaka sasa hivi venye niko. Ipo siku nitakuelezea na utaelewa, ushakuta.
Amini brother. Amini brother.
Kimana sana mwanangu.
Eh,
Unaona sasa hivi mwanangu? Yaani sasa hivi wamenipa jina. Yaani sasa wamenipa jina wananiita Mr. Makopo kwa kazi yangu. Si unaona kazi yangu hii?
naelewa mwanangu bana, unajua bana kuna kupanda na kushuka bana, ndio hivyo tu, naelewa tu bana.
Ndio hivyo bana. Yaani kazi yangu sasa ni kuokota makopo, yani kuzunguka kila mtaa kuokota makopo nini. Yaani ili mradi nishushe kitu tumboni. Ushakuta.
Bana, naonea huruma brother, lakini bana ndo maisha bana.
Haina noma mwanangu, ndo maisha hayo ndugu yangu.
Haina noma kaka mkubwa.
Nakwambiaje bwana? Yaani ipo siku nitakuja kuelezea na utaelewa kila kitu yani. Ushakuta.
Haina noma brother.
Yaani nitakuja kuelezea mwanzo mpaka mwisho.
Haina noma kaka mkubwa.
Najua katika ngazi zile stairs kuna ile ya kwanza unapanda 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 mpaka unafika ya mwisho.
Ah, elewa kaka, sio?
Eh. Naona bwana. Sasa mimi nitakuja nitakuelezea mwanzo mpaka mwisho na chanzo ni nini. Naamini utanielewa mwanangu.
Sio kaka.
Au sio mwanangu Dominic?
Amini brother. Pamoja brother.
Chonjo mwanangu.
Acha mimi nipande hapo juu huko.
Oya, wagwan sana.
Pamoja kaka.
Poa poa mwanangu.
Wapi makopo wewe? Wapi makopo? Wapi makopo? Wapi makopo? Mr. Makopo amefika sasa. Wapi makopo? Wapi makopo?
Ah, rafiki yangu Makopo.
Ah, Mima.
Eh, poa.
Ah, vipi? Safi. Ah, yapo tena?
Eh, hapo nimekuwekea.
Oh, umeniwekea?
Eh, si wajua tena yeye rafiki yangu.
Ah, asante bana, asante. Haya ndio mambo sasa. Ukisikia ujirani wema, huu ndio ujirani wema sasa. Sawa?
Sawa.
Sawa, wacha na mimi niendelee kuhangaika hangaika mbele huko. Sawa Mima? Ah, poa, tutakutana baadaye basi.
Baadaye.
Ah, poa.
Sawa.
Wapi makopo wewe? Wapi makopo? Mr. Makopo amefika wewe. Toa makopo hivi, toa makopo hivi. Wapi Mr. Makopo? Unaona sasa rasta?
Aha.
Na isitoshe hapa mtaani. Yaani niko na ile yani niko na ile haya. Kiasi cha kwamba yani nikiona mtu mwenye namjua lazima nijifiche kidogo kando, kwa sababu niko na ile aibu. Unaona? Aibu yani ile aibu yani venye nilikuwa hicho kipindi cha nyuma na sasa hivi venye nipo. Yaani maisha yangu yamebadilika rasta.
Usiogope mwanangu, usiogope. Kwa sababu gani? Unajua ukijanielezea mimi niko kama yako, mimi naweza kukusaidia. Kwa sababu gani? Sababu ukisema sasa sahihi unaniogopa, sitaki kutarajia. Je, jambo lako utatatua na nani? Eh?
Ni kweli rasta. Na isitoshe kwanza nitatafuta muda mzuri, time nzuri nitakutafuta, alafu nitakwambia mwanzo mpaka mwisho.
Mhm. Wewe nitafute mwanangu, nitafute na usikose.
Sawa mwanangu Rasta, sawa.
Sawa?
Sasa wajua vipi?
Aha.
Acha mimi nipite hivi nikaendelea na majukumu, sasa jua ndio ninaendelea kupaa.
Si ndio? Fiti kaka.
Poa.
Sawa sawa, wakati mwema kaka.
Ah, nawe pia.
Sawa sawa.